Waliotoka katika familia tofauti. Mmoja alitoka katika familia ya kitajiri, lakini mwingine alikuwa katika familia ya kimaskini. Familia hii ya kitajiri, kijana huyu alifanikiwa kusoma mpaka kidato cha juu na alikuwa hajapata kazi. Na ikiwa siku moja katika matembezi, vijana hawa wawili waliweza kukutana. Kama kawaida, kijana huyu asiyekuwa na majivuno alimkuta mwenzake na kumsalimia. Lakini kijana huyu tajiri alikuwa na majivuno sana na alijiona amefika kwa kila kitu. Alimuuliza, "Habari yako ndugu yangu?" Alimjibu kwa kejeli, "Safi." Lakini jamaa akazidi kumuuliza, "Samahani ndugu, umesoma mpaka kidato cha ngapi?" Akamwambia, "Nimesoma sana tena sana." Ndipo jamaa akamwambia akasema, "Mimi nimekomea form 4 na ninahitaji kwenda VETA kwa ajili ya mafunzo zaidi." Kijana yule tajiri alikuwa na dharau, na aliposikia VETA aliona kama kitu cha ajabu, hawezi kufanya kwa kitu chochote. VETA, mtu na elimu yangu ya juu, tena tafadhali usirudie kunidharau kiasi hicho. Kijana yule alichukua hatua na kuondoka na kumwacha akiwa anasome, lakini aliamua kuondoka, akamwambia, "Baba, umenidharau sana, mimi na elimu yangu niende VETA nikafanye nini?" Ndipo tunamuona kijana yule aliyochukua hatua ya kwenda VETA kufuata. Ndipo kijana huyu aliamua kuchukua hatua ya kwenda kutafuta kibarua angalau apate pesa ya mzazi wake. Ndipo alipokwenda kutafuta kibarua, aliweza kuomba kazi, lakini bosi yule hakuweza kusikiliza, maana alijua watu wote siku zote ni matapeli. Kijana yule akaomba, lakini bosi akakataa, akasema hapana, hapana. Lakini bosi yule aliweza kukubali, akamwambia utapata kazi, lakini ujira nitakulipa shilingi 100. Umefanya kazi, njoo tuone. Akamwambia umefanya kazi gani? Huna kazi kweli ya kufanya? Hata pesa sitakupa, huna akili wewe, maskini wa Mungu. Yule bosi alimsukuma huko akiwa na maumivu makali mguuni, akiwa anawaza, anasema nimesoma mpaka form 6 vyeti vizuri, lakini huyu wa form 4 yuko vizuri.
Kwa haraka.
Ndipo akataka kutupa vyeti vyake havina faida, akamdaka akamwambia, kijana wangu, yote uliyotenda nimekwisha kuyasahau, karibu ndani tuweze kuongea, maana sisi ni vijana wenye upendo mmoja. Aliweza kumchukua na kumweka ndani ili waweze kuzungumza, ili tuweze kufika na kujua ni nini kilicho mjini kiasi huyu.